Lakini fedha imeshakuja na mimi ndo nimepewa majukumu haya ya kufuatilia usimamizi wa shughuli za serikali, udhibiti. Maanake maeneo mengine fedha zinakwenda kwa ajili ya mradi, watu bila aibu, ubinafsi wanagawana. Nimepita wilaya moja pale, wamepewa fedha ya jengo, wamelipana posho zaidi ya milioni 300. Zaidi ya milioni 110 wamempa mkandarasi, hata mkataba hana, haijulikani wamempa za nini. Maana yake inawezekana wamezitanguliza ili wakazichukulia kule mtaani. Nikamtuma waziri nikamwambia, nenda kafyeke wote uanze upya pale. Fyeka wote, anza upya. Haya mambo haya ya watu kupata nafasi na kudhani wao ndio wameshakuwa Watanzania na nusu wengine ni nusu Watanzania, hayakubaliki. Fedha ya maendeleo lazima itumike ilivyokusudiwa. Kila mtu aheshimu mahitaji ya miradi ya maendeleo. Na nimeelekeza miradi ya maendeleo isiwe siri, na wala fedha za maendeleo zisiwe siri. Miradi ya maendeleo tangu lini imekuwa siri? Kwamba ninyi tu ndo mnaweza kutunza siri za miradi ya maendeleo na fedha za miradi ya maendeleo. Hicho ni kutengeneza kichaka cha kuiba. Tusijue zilikuwa ngapi, tusijue ilikuwa mradi gani. Sasa nimeelekeza rasmi, ukipokea fedha zinazokuja mkoa wa Manyara, fedha za miradi zikishafika, nakala apewe mkuu wa mkoa, na fedha zote zinazotumwa kwenye mawilaya, nakala apewe mkuu wa wilaya, nakala apewe mbunge, nakala apewe mwenyekiti wa halmashauri, na zikishaenda kwenye maeneo yanayotekeleza miradi na madiwani wapewe nakala. Miradi ya maendeleo sio siri. Fedha ni kodi zetu wenyewe. Inakuwaje mkishapokea inakuwa siri? Kutengeneza vichaka vya watu kutaka kuiba, kujinufaisha. Mama yetu kule rais ahangaike kutafuta fedha, alafu huku mchwa wanatengeneza vichaka vyao. Hili halikubaliki. Sasa hata hapa Kiteto nimeambiwa na ninyi michezo ya aina hiyo ilikuwepo. Nilikuwa naangalia mnavyohangaika mnipeleke mradi gani. Mimi nikawa nawaangalia tu. Na nikawaambieni mimi nimekuja kutembea huku, nina taarifa zote. Nina taarifa zote. Nina taarifa zote kilichofanyika kwenye jengo hili. Nina taarifa hata kilichofanyika kwenye jengo la halmashauri ambako hamjanipeleka. Ndio. Imeletwa fedha hapa ya mradi. Watu wamegawana fedha. Katika kukimbizana kimbizana ndio wakarudisha fedha ile. Kwa walishatuibia, tusingewaona. Tusingewaona. Mkuu wa mkoa nakushukuru kwa hatua ile iliyochukua ya fedha zikarudi, majengo yajengwe. Sasa naelekeza kamanda wa TAKUKURU niletee taarifa za mmoja mmoja na ushiriki wake. Hii ilikuwa hatua ya kwanza. Hatua ya pili, lazima hatua za kisheria zichukuliwe. Hatuwezi tukawa tunaenda na utaratibu wa mazoea wa aina hii. Mheshimiwa Waziri, itakapotoka taarifa ile, wale waliochukua fedha pamoja na kurudisha, Hatukuwatuma kuja kugawana fedha hapa. Tuma timu ya maadili, hatua za kinidhamu za watumishi wa umma na zenyewe zichukuliwe. Hatuwezi tukawa tunaviziana kwenye fedha ya umma namna hiyo, kwamba wakiniona naondoka nazo, wasiponiona naondoka nazo, eti wakiniona narudisha. Upumbavu. Niliwasimamisha wengine kule hivyo hivyo, eti wamekuapua fedha za jengo. Baada ya hapo wameacha BOQ iliyopelekwa kwenye jengo. Wamejenga, tumesema ziwekwe nondo 8, wao wameweka 4. Tumesema za milimita 16, wao wameweka 6. Baada ya hapo wanasema tutarekebisha kwa fedha zenu. Mna fedha nyinyi ya kuikopesha serikali? Upumbavu mtupu na huu. Mnaiba hapo baadaye mseme mnatengeneza kwa fedha yenu wenyewe. Yenu ya kutoka wapi? Kamanda wa TAKUKURU, niipate taarifa hii kabla sijamaliza ziara ya mkoa wa Manyara. Mmoja mmoja na ushiriki wake. Mimi nachukia uzembe, nachukia uvivu, nachukia wizi, hata kama tuko Kwaresima na mwezi mtukufu, hawa lazima wakipate cha moto. Hatuwezi kuwa na wananchi hivi. Ninyi mnajua, mimi nimeshakuwa Wizara ya Fedha pale. Najua hakuna Mtanzania analipa kodi kwa sababu ana mapesa mengi sana. Watanzania wanajibana, hawalipi kwa sababu wana ziada, wanajibana. Wanajibana kwa sababu wanataka hospitali, wanajibana kwa sababu wanataka shule, wanajibana kwa sababu wanataka watoto wao wasome, wanataka watoto wao watibiwe, wanataka wazazi wao watibiwe. Leo hii tuje tupate wengine kwa kikundi hivi wajigawie kwa sababu ya nafasi walionayo. Hii haikubaliki. Kamanda, nipate kwa sababu ya michezo iliyofanyika ile, nipate taarifa mpaka ya mapato ya ndani, mpaka ya makusanyo ya ndani, minada minada hii, minada minada hii, nipate na yenyewe. Nipate fedha za kwenye minada zinakusanywaje na zinatumikaje. Hakuna kufanyiana ustaarabu kwenye mali ya umma. Ndio. Kwa hiyo niliona niseme na mengine nitasema siku ya majumuisho baada ya kupata hizi taarifa. Nitapata mengine nitasema baada ya wakati wa majumuisho, baada ya kupata hizi taarifa. Watu wafanye kazi. Watu wamezoea matatizo ya watu, kupuuza, kupuuza. Kwa sababu wao hayawapati, wanapuuza matatizo ya wengine. Muundo wa serikali wa nchi yetu, muundo wa utawala, tumepeleka serikali mpaka walipo wananchi. Hakuna sehemu ndani ya nchi hapana serikali. Kila eneo, kwenye kipande kidogo, kila eneo tuna kipande na uongozi wa serikali upo. Kijijini tuna mwenyekiti, tuna mtendaji wa kijiji. Unatokea uonevu pale pale, unatokea uonevu pale pale, migogoro pale pale, kila mtu hahangaiki nayo.
Bize na umbea umbea na mambo ya binafsi. Tuna serikali mpaka ngazi ya kijiji. Linakuwaje jambo mwaka na mwaka tunaimba hilo hilo dogo linaloweza kutatulika? Tuna uongozi kwenye kata, tuna uongozi kwenye tarafa, inakuwaje? Tuna uongozi kwenye wilaya, inakuwaje mwananchi mpaka aende kwa mkuu wa mkoa? Na ofisi zote ameshafika. Wananchi wengine wanakwenda mpaka kwa rais. Hawa wengine wote na tatizo hili lilishafika na linatatulika. Ndio maana nilipofika halmashauri moja nikakuta miaka miwili fundi amewajengea vyoo tu milioni 2, miaka 5 anawadai. Nikasema ili waone uchungu, ngoja wagawane, wamlipe kutoka kwenye fedha ya mfukoni mwao. Mambo ya kupuuza, mambo ya kupuuza shida za watu. Sasa nimeelekeza, nitaanza kutaka kwa wale wengine wanaodhani ni moto wa ziara tu, nitataka jedwali linaloonesha kila mtu ametatua kero za wananchi gani kwenye eneo lake kila mwezi. Ndio. Hii mambo ya kusikiliza watu haitakuwa jambo la ziara tu. Nitataka kila mwezi nione kila mtu ametatua kero gani, alipokea kero gani, kero gani imetatua, kero gani ameipandisha juu. Haiwezekani wananchi wao wanafanya mambo ya serikali na watumishi wa serikali na watumishi wa umma wapo. Kama mnataka kila mtu binafsi afanye kazi hizo mwenyewe, afanye ufuatiliaji yeye mwenyewe, sasa tunawalipaga wa nini? Rais kanunua mpaka magari ngazi mbalimbali, kila eneo kuna magari na mafuta yapo, lakini mnatumia kwenye semina tu na mikutano. Mbona walimu wanaweza? Mtoto namba yake ya mtihani ikikosewa, mtoto wa shule ya msingi namba yake ikikosewa, si naibu spika tulikuwa tunaita nini zile TCM9 sijui nini nini, ikikosewa sijui nini imekuja, mwanafunzi mmoja haipo, mwanafunzi haendi mbali zaidi ya kwenda kwa mwalimu mkuu pale. Mwalimu mkuu ataenda katani, kama sio la kwenye kata, yule wa kata ataenda mkoani, wilayani, yule wa wilaya ataenda mkoani, wa mkoani ataenda taifani. Baada ya hapo namba inamkuta mwanafunzi pale pale shuleni. Ninyi wengine huku inashindikanaje mpaka mwananchi yeye ndo amtafute mkuu wa mkoa? Mtu anahangaika mwezi mzima anamtafuta mkuu wa mkoa, na kwenye wilaya alishafika, kwenye kata alishafika, kwenye kijiji alishafika. Sasa wananchi, sasa hivi ukienda ofisi ya serikali ya umma, ukienda kwenye ofisi ya umma ama ofisi ya serikali, ofisi yoyote ambako una jambo lako umepeleka, kwanza usiondoke bila kuandika kwenye kitabu kile, na uandike na shida uliyoipeleka. Wakikufukuza fika ngazi ya juu uelezee na hicho, ili tuweze kushikishana adabu. Nitakuita, nimekuona. Tunataka ofisi za umma, tunataka ofisi za umma zitatue kero. Tunataka ofisi za umma zitatue kero za watu. Ofisi wasizoee matatizo ya watu na kuyaona ni jambo la kawaida. Unapelekewa matatizo, unapelekewa kero, unapokea kama salamu tu, unaendelea na shughuli zingine.